Wasanii we, naomba tusikilizane kidogo, sababu ni nafasi ya mwisho. Nisikilize nasema kitu gani, nisikilize kwamba anasema kitu gani, tuende tukapumzike, maana sasa hivi usiku umeshakuwa mkubwa. Natumai kwamba vijana wa itifaki wapo humu, kuna utulivu wa kutosha. Awali ya yote niwashukuru watu wote mliohudhuria katika ukumbi huu kwa sababu yangu. Mmeacha usingizi wenye thamani, mmeacha mambo yenu, kwa sababu usingizi una thamani. Mlikuwa mna uwezo wa kulala mkapumzika na wapenzi wenu, wengine mkapumzika na wake zenu, lakini mmeamua kuniunga mkono kwa dhati, kwa furaha na kwa umoja ambayo mmenionyesha. Nimefurahi sana, nimefurahi sana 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 sana. Mimi sina cha kuwalipeni ila Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji. Hata niwape nini, lakini furaha nilionayo mimi najua na furaha kiasi gani. Kuna watu wameacha watoto wadogo nyumbani, lakini wameona kwamba shughuli ya Bwana Hamduni Buyi ina thamani kiasi kikubwa, kaamua mfike hapa. Pia nikipongeze chama changu cha Mapinduzi pamoja na wasanii wenzangu. Labda niseme kitu kimoja kwamba chama changu cha Mapinduzi, mimi ni msanii katika mkoa wa Singida, japo mlikuwa mlifahamu hilo, lakini wasanii wanatambua uwepo wenu Chama cha Mapinduzi na wanaelewa kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana. Pia ni msanii alafu ni kiongozi pia katika sanaa. Labda niseme kitu kingine cha ziada, viongozi wa TDFAA mkoa wa Singida wanawaunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kiasi kikubwa, na wameahidi kwamba watawatembeleeni ili kuchukua kadi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida mjini. CCM oyee. Pia nirudi katika upande wa wasanii kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinaunga mkono, ni chama ambacho kipo madarakani kikiongozwa na mwenyekiti wa taifa Mama Samia Hassan Suluhu. Kinawaunga mkono ninyi wasanii. Pia tunatamani sisi Chama cha Mapinduzi sanaa yetu ifike mbali, tutaunga mkono na sisi tupo kama viongozi, tutasemea huko, tutaunga mkono. Kama kuna changamoto pia ambazo zipo, msisite kutushirikisha. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, sina maneno mengi ya kusema, nawapenda sana.
Asante sana, asante sana studio, asante sana kameramani, asante sana Mr. Birthday, asante sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Basi bila kupoteza muda, tunaanzia juu kidogo, tupandishe mikono yetu juu kidogo kwanza. Yasi inakuwa poa sana. Wakati huu hapa mimi nazidi kuhesabu, nikifika tatu tunakata mapande makubwa matatu, inakuwa poa sana ama nini? Hebu twende chini, moja. Kama kweli tutatoboa. Hebu twende tena, moja. Twende moja, mbili. Hebu makofi mengi, tatu. Makofi mengi tena. Asante studio. Wakati huu hapa bidada Viki, huu ni wakati wa kumdekeza mtoto, si unajua mtoto mzuri au kwa moja inakuwa poa sana bidada.
Bidada, samahani kwa usumbufu, kwamba ufanye yako. Bidada V. Bana, bila kupoteza muda na kuomba mbele my brother wa G, mshikaji fulani hivi tunaji kabisa, hata bia mbili unywe. Kama unakunywa kinywaji safi, kunywa Malta. Bana, my brother Salum Kilongo, popote ulipo on stage. Tunakulaje pande letu la keki? Si unajua kijana wetu wewe. Afu mimi nikikucheki brother umewaka kinoma. Hebu tunakula keki kwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Yaani kwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Twenzetu. Asante. Asante studio. Hebu tu brother, kwa niaba ya viongozi wa chama. Brother, kwa niaba na kwa niaba yangu mimi pia nakuomba on stage. Hebu niletee kiongozi bana. Alafu kamatilia. Kamatilia kwanza, kamatilia kwanza. Wakati hapa kiongozi anazidi kuja hapa stage, nikupe jembe. Na shughuli yako naijua sio poa. Fanya yako. Ama nini? Jambo limeisha.
Sanaa, sanaa, wasanii mnasinzia. Sanaa, ajira, awi. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vijana, vijana, asante sana. Kipekee kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali cha kukutana siku ya leo kwa mapenzi makubwa kabisa tulionao dhidi ya ndugu yetu Hamduni. Naomba tumshangilie kwanza kwa makofi, shangwe na vigelegele. Na niseme tu kwamba ndugu yangu Hamduni, kwanza hongera kwa kutimiza miaka kadhaa siku ya leo. Lakini ya wenzangu ambao tunatoka CCM, tuna makamanda wa itifaki wakiongozwa na Koplo Chuma, anaweza kumuita Abednego Christopher Waida, yuko hapa ambaye ni mwenyekiti wa vijana kutoka kata ya Utemini, lakini pia yupo mwambata wa Mr. Birthday wetu wa leo anaitwa Victoria, ni mwenyekiti wa vijana, ndio mwenyekiti wa vijana na vijana wote wa itifaki, yuko hapa mbele, msimuone hivi. Wilaya nzima, yani wilaya nzima, Victoria ambaye ndio mwenyekiti na ndio bosi wake na Hamduni. Maanake hawa watu, huyu ni katibu ndio mtendaji wake, yule pamoja na mdogo mdogo mweupe na nini, lakini ndio bosi wake. Tupigie makofi mwambata kupata mwaliko huu wa kipekee kwa rafiki yetu kipenzi Hamduni ambaye tumemwona ni mjasiriamali, Kijana ambaye anapambana kutafuta riziki yake ya halali bila kugombana na mtu, na ana mapenzi na watu, na ni mtu wa watu, mpenda watu, mpenda maendeleo. Tupige makofi ya Abdul. Sisi ni wanasiasa, inawezekana hivyo, lakini pia sisi ni wanadamu, inatupasa tuishi na watu vyema, ama sivyo? Huwezi kuwa mwema kwa kila mtu, lakini utakuwa mwema kwa yule anayejua thamani yako. Naomba niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mwenzetu ameingia kwenye mfumo wa chama hivi juzi na tumempokea, alikuja na baraka zake, ameingia kwa wajumbe, wajumbe wa Jamla kichwa wamempa baraka. Sasa maneno yangu ni machache yasije yakakithiri nikaharibu sherehe hii. Vijana wote wa chama, nikimwona Shawazi Mruma, katibu wa vijana kata ya Muhanga, yuko pale. Abednego Christopher Waida, mwenyekiti wa vijana kata ya Utemini, kata ya Kichifu, yuko pale. Najua na nafahamu wazi kwamba watatoa zawadi iliyokuwa nono kwa rafiki yetu. Tuwafunike wasanii, tuwafunike wengi, lakini hamna kitu, mtaona tu. Mimi nasema ukweli. Kwa nini? Kwa nasema uongo jamani? Wengine kina Nasoro hawa Utopolo wako hapa, hamna kitu hapa. Hapa tu jezi za Yanga, hamna kitu, tutaona hapa. Sasa yuko Cobra. Kuna mtu hapa anaitwa Cobra, tunaye. Anaitwa Cobra au Yusufu Simon Kalumazila yupo. Tuna Hamisi, no, Mustafa Kamanda hawa. Tuna wimbo wetu mmoja. Tuna wimbo wetu mmoja wa kizalendo kutoka Kalunde KJ 842. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania takulinda paka kufa. Cobra huyu hapa no, nani? Mwekee DJ hapo atuwekee ili vijana waweze kuja. Usipoweka huo wimbo yani wanakuwa wazito kama vinyonga. Na hapa naahidi, ukiandika tu na hapa naahidi unakuja.